Ndio mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Trend nyuma ya kamera na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kwelikweli, na nukuu yangu ya leo ni kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Chukua hiyo. Mpenja TV tunazungumza michezo. Nazungumza michezo hapa na kaimu ofisa habari wa klabu ya Azam FC Hasheem Ibwe. Ana 17, anapenda kujiita hivyo. Niko naye hapa, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye nikwambie habari nzuri za K4S Security, mabingwa hawa ulinzi nchini Tanzania. Wanalinda vitu vyote vile ambavyo unahisi pengine vitakuwa vinahitaji usalama zaidi, bila kuwasahau njoo Kariakoo 20 na 20, wanauza viatu vya aina mbalimbali, bila kusahau nguo za kiume, lakini pia wanapatikana pale Kariakoo, Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa kwa Idrisa. Nizungumze na kaimu ofisa habari under 17. Kule kileleni ni kama status wanasema masaa 24 Azam FC inashuka kwenye nafasi yake.
Wanajijua au ambao wanakaa kama status kileleni. Sisi tunachojua na sisi ni miongoni mwa timu ambazo ziko kileleni. Kilele kina timu mbili na Azam FC ni mojawapo, japokuwa wenzetu wametuzidi mchezo mmoja, tuko safi, tuko salama. Na kwa nini hatudondoki kule tuliko Azam FC? Umeitaja K4S Security, wanatulinda na sisi pale, kuna namna wametushikilia tusidondoke, wametushikilia hivi pale pale tulipo K4S, hawana baya.
Kwamba kila ukitaka kushuka sawa. Tuambie kwa maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Polisi Tanzania baada ya kupata ushindi katika mchezo uliopita,
Kikosi chetu kiko vizuri sana kwanza. Kila mtu ana hamu ya kusafiri kuanzia staff mpaka timu yenyewe kwenda kwenye huo mchezo, lakini kila mtu anatamani kwenda kucheza uwanja wa Ushirika Moshi. Timu yetu imefanya mazoezi ya mwisho leo na kesho msafara wa kwanza tarehe 2 utaanza safari ya kuelekea Moshi, na timu yetu itaondoka hapa tarehe 3 jioni kuelekea Moshi. Kwa hiyo watu wana shauku kubwa ya kuzikusanya pia alama hizo, kwa sababu kama unavyojua Kally Ongala tangu amechukua timu ni mechi 7 zote amepata ushindi mfululizo akiwa amekusanya alama 21. Kwa hiyo kwa sababu target objective ya kwanza ni kuvuna alama 30 za kwanza bila kupoteza mchezo wote kwenye hizi mechi 10, alafu tuingie kwenye phase 2 ambayo ina mechi 15 na zenyewe tunataka tushinde zote including za Simba na Yanga. Zote tunataka kupata ushindi, iwe ni nyumbani au ni ugenini. Azma yetu ni ubingwa msimu huu haraka inavyowezekana, ikibidi hata pengine michezo mitatu minne kabla ya ligi kumalizika, na ni kitu ambacho tunaona kinawezekana. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo na fomu ambayo tunayo hivi karibuni na morali ambayo tunayo, ni kitu ambacho kinawezekana. Tuko vizuri, tunasema tu hodi Moshi.
kwamba Polisi ajiandae.
Ajiandae, lakini pia ajishikilie, kwa sababu unaweza kuwa unajiandaa kumpokea mgeni na ustahimilivu wa kumshikilia huna.
Kwa hiyo ajiandae na kujishikilia.
Wajiandae pia kutushikilia tukifika.
Sawa, tuambie taarifa za majeruhi ambao walikuwepo kwenye kikosi. Pap Maliku Ndoe hatujamuona kwa kipindi kirefu akihusika kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia Rogers Kola na wengine ambao ni majeruhi wanaendeleaje?
Kola na Ndoe wanaendelea vizuri sana na walishapona wao, wakaanza mazoezi na kikosi cha kwanza, lakini mwalimu yuko kwenye kuangalia namna ambavyo fomu yao itakuwa imeboreka zaidi, kwa sababu likikosi la sasa hivi unajua linatisha tisha kidogo. Yaani Dube anaanza, Lianga, Nado, Tepsi na wachezaji wengine ambao mnawajua nyinyi pale katikati, uchafuzi ni wa hali ya juu, kina Isaiah Ndala, Sospeter Bajana nahodha wetu. Likikosi linatisha kiasi kwamba akipungua mtu haiwazishi, lakini mwalimu anatamani kumtumia mtu akiwa fully recovered na akiwa kwenye full form. Ndicho ambacho anakifanya. Malikundoye tangu tumetangaza kwamba ameshaanza mazoezi na kikosi cha kwanza, kuna timu nimesikia zikisema kwamba zinaweza zisiingize timu uwanjani kama watakutana na Azam FC hivi karibuni. Kwa hiyo mimi kwangu si naichukulia kama kitu kizuri, kwa sababu ukubwa wa Azam FC umeanza kuonekana, magoli yanafungwa na kikosi kinaendelea kuimarika hadi siku hadi siku. Kwa hiyo kwa wachezaji wetu ambao walikuwa na majeraha au kina Rogers Kola, Malik Kundoe bado anaendelea kutrain na timu kwa sababu walishapona, wako kwenye kutafuta tu form yao kabla ya kurejea. Na juzi hapa tulimuona James Akaminko naye alipata kidogo hitilafu uwanjani, ambayo na yenyewe kwa sababu muda alienda, mwalimu aliamua aende akatoke. Na waambia tu kwa taarifa yao, yuko salama, ni mzima wa afya, na leo amepiga chai unga chapa Azam, yani yuko sawa sawa sana.
Na kwa Idris Ilunga Mbombo walimmisi mechi iliyopita, tutakutana Moshi huko, naye ameshapona. Alipata tu majeraha kidogo na yeye, lakini ana train na team kama kawaida. Kwa hiyo tusubiri kuona kwamba mwalimu ataamua vipi kwenye mechi inayokuja.
Sawa, kwenye mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union kwenye jukwaa kuu pale watu walimuona Pablo Franco Martin, kocha ambaye aliwahi kuhudumu katika kikosi cha Simba. Watu wakaanza kuhesabia kwamba kwa sababu Azam FC pia haina kocha mkuu, wana kaimu kocha mkuu ambaye ni Kali Ongala. Pengine kuna mazungumzo yote ambayo yanaendelea au kuna taarifa yoyote kuhusiana na Pablo Franco Martin kwa upande wa Azam FC?
No, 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 big no. Hakuna mazungumzo yote ambayo tumeyafanya na Pablo Franco, na ni jambo ambalo na uhakika linawachukiza pia mashabiki wa Azam FC kwa sababu tunaheshimu.
Yaani kwamba wanachukizwa kivipi?
Wanachukizwa mashabiki wa Azam FC kwa sababu ni kama wanaotengeneza hizi taarifa, wanaozungumza kuhusu hizi taarifa zaidi na kuzipamba, wengine walishahakikisha kwamba amesaini Azam FC, kwanza wanaokosea adabu mpira, lakini pili wanawakosea mashabiki wa Azam FC, tatu wanamkosea kocha wetu Kali Ongala ambaye ana mwendelezo mzuri na timu. Sisi tunaheshimu anachotufanyia Kali, na timu imeendelea kuimarika siku hadi siku chini ya mikono yake na kina Kadena na benchi lake la ufundi kwa ujumla Gray Morris. Lakini zikizuka nafikiri ni mbinu ya kutaka kututoa mchezoni, yani wanatutingisha ili mwandiko tuonekane tuna mwandiko mbaya, wakati mwandiko wetu sisi wa imla, yani tuna mwandiko fulani hivi umenyoka wa mwanafunzi anayefundishwa kuandika. Sasa wanatutingisha tuonekane ni wa kawaida, lakini hakuna mazungumzo yoyote ambayo tumeyafanya na Pablo. Hakuna kocha yoyote ambaye ameshatambulishwa mpaka sasa kama kocha wa Azam FC. Kikosi chetu kiko kwenye mikono salama ya Kali Mangonga Ongala, Striker Force Kali Ball. Najua sana mpira yule.
Sawa. Mwanamichezo, nikiwa naendelea kuzungumza hapa na kaimu ofisa habari wa Azam FC, nikumbushe habari nzuri za Vunja Bei. Wanauza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars wanapatikana pale Sinza. Nao pia Johnson Traders wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Fika pale Buguruni Chama utakutana na duka kubwa la Johnson Trader ukajipatia vifaa hivyo. Unasema Johnson Trader hawana bambamba. Nirejee kwako sasa ofisa habari. Azam FC haina kocha mkuu. Mchakato wa kumpata kocha mkuu ukoje?
Hilo bado linaendelea na tunategemea hivi karibuni tutawapa taarifa rasmi kwamba ni nani, anatokea taifa gani, iwe ni hapa Tanzania au nje, na CV yake ikoje, na ni kocha wa aina gani, anaweza kutufikisha wapi. Ni kitu miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wetu wana hamu navyo sana. Sasa kwa sababu wote kwanza tuko kwenye starehe ya kupata matokeo mazuri, tuko kwenye starehe ya kuvuna alama tatu, mpira mkubwa, magoli ya kutosha kwenye kila mchezo. Hatutamani kuwatoa kwanza kwenye ramani hiyo mashabiki wetu wala mashabiki wa timu zingine ambao na wenyewe wameanza kuenjoy boli la Azam FC. Tunajua kama wanaingia bure, tunajua kama wanakuja pale, na katika kuwafuta machozi mashabiki wa timu fulani ambayo siku fulani hapa karibuni maeneo fulani hali yao ilikuwa ina ugumu fulani hivi, tunahakikisha kwamba tutawafunga Polisi, iwe ni handkerchief yao kufuta machozi. Lakini kwenye swala la kocha tusubiri pia kwamba hivi karibuni tunakwenda kumtambulisha kocha wetu mkuu, na Watanzania watamuona, mashabiki wa soka watajua ni kocha wa aina gani.
Kwamba upande wa pili Young Africans baada ya kupoteza na EF inaonekana furaha ni kubwa sana kwa upande wa hivi vilabu ambavyo vinafuatia kwa upande wa msimamo. Hata yeye pia ni mmoja wa watu ambao wamefurahia.
Sisi tunafurahi kwa sababu kabla Young Africans hawajapoteza hiyo mechi walikuwa tayari wana uhakika pengine wa alama 6 ambazo bado zingeendelea kutuweka mbali, na ukizingatia kwamba walikuwa wametuzidi michezo miwili. Lakini sasa wameshapunguza mchezo mmoja na Ihefu na wamepoteza. Kwa hiyo wamebakisha alama 3 ambayo kwetu sisi ni advantage. Inategemea run yetu itakuwaje, na baada ya hapo tutakutana nao sisi kwa sisi. Nimeona kwenye ratiba ya mwezi huu tuna mazungumzo na wao. Na haya mazungumzo nawahakikishia Watanzania leo hapa, nawahakikishia Watanzania leo kwamba mazungumzo yetu na Young Africans yatakuwa marefu mno.
Tarehe 25. Hiyo tarehe 25.
Hayamaliziki asubuhi, mchana wala jioni, usiku mwingi. Haya mazungumzo ambayo tuko nayo ni marefu, kwa sababu tukipata alama 3 dhidi yao tutakuwa sasa tumefukia lile shimo. Alafu kwa sababu sisi ni wavuvi wa pweza tutakutana mwambani.
Sawa. Kuna jina ambalo linaonekana sio rasmi sana. Afisa habari, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally alilitamka, lakini pia Ally Kamwe alizungumza kwamba wazee wa dakika nyingi.
Ndio walivyosema. Sawa, mimi nimepokea.
Mimi nimepokea na
Kwamba Azam FC wazee wa dakika nyingi.
mimi hawa ni watu wawili ambao nawaheshimu sana, trust me. Ally ni ndugu yangu namheshimu sana. Ahmed Ally ni ndugu yangu namheshimu sana. Kwenye tasnia yangu ya habari mimi nimefanya kazi na Simba, Yanga kwa uaminifu, kwa uadilifu sana, bila kuleta kokoko yoyote. Kwa hiyo kama wamesema hivyo, wanajaribu kumchokonoa nyoka kwenye shimo, ameweka mafuta taa, na waambia hapa saizi nyoka huyo hatoki, sitoi lolote, siwaambii chochote, mimi nawaambia tu fresh. Mimi naheshimu maneno yao.
Ile ambayo amesema kwamba Ally Kamwe alizungumza baada ya EF kupata ushindi mbele ya Young Africans, ikapata maafisa habari watano, ukitoa Peter Andrew, alikuwepo pia afisa habari wa Simba, lakini pia akamtaja yule mzee mwenye kipara na msaidizi wake kwa maana ya wewe.
Unajua kwenye mpira wa miguu Tanzania, ndani ya uwanja ni wachezaji wenyewe 11 kugusana, yani utapigwa pushi, utapigwa kiatu. Wanasema kama hutaki kuguswa acha kacheze draft. Kwa hiyo Ally na uhakika alisema hayo maneno kwa sababu lazima naye alikuwa ameumizwa na matokeo ambayo yametokea. Alinunua keki ya unbeaten 50. Ile keki alibaki nayo hotelini na alijua kinachoenda kutokea, ndio maana hakwenda kule. Kwa hiyo hakuwa sawa, mimi nimemsamehe. Mimi najua hakuwa sawa akisema vile, lakini kama wewe ni afisa habari wa timu hutaki kutaniwa, acha kalee familia, acha mpira, kaendelee na shughuli zako zingine. Ukifungwa utataniwa tu. Yaani hata mimi nimekaa hapa standby, najua kuna siku tu Azam FC itapoteza mchezo, balaa litaniangukia. Kwa hiyo potelea mbali, kama hataki kutaniwa Ally, hutaki kutaniwa Ahmed, acha mpira, kalee familia basi.
Sawa, tumeshuhudia unbeaten ya mechi 49. Azam FC pia ishawahi kuweka rekodi ya unbeaten kwa mechi 39 kama sikosei. Pengine tunaweza kushuhudia tena hii rekodi ikija kuandikwa na hii 49 kwenda kuvunjwa.
Kwa sababu tulianza sisi, no problem, ni kitu ambacho kinawezekana, possibly tunaweza kufanya, kwa sababu ukitoa mbali na ni wakati ambao pia tulichukua kombe la ligi kuu bila kupoteza mchezo wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, na ndo nawaambia kwamba ndo tumeanza. Tuna mechi 7 sasa kibindoni, wanafuata Polisi, wanakuja Kagera, watafuata Geita, watatukamishia hesabu yetu ya kwanza. Baada ya hapo tunaingia phase 2, ina mechi 15, zitakuwa 25. Ni kitu ambacho kinawezekana.
Unbeaten kwa Azam FC.
Sasa sisi tungependa tutumie neno la kucheza kucheza bila kupoteza rather than unbeaten ilishaingia mkosi.
Ila unbeaten hamtaki.
Unbeaten ilishaingia balaa.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Azam FC kupitia Mpenja TV.
Kwanza mashabiki wa Azam FC wanatakiwa wajue tunazungumza na chombo kikubwa cha habari za mtandaoni. Wasiache kusubscribe, waendelee kulike ndani ya Mpenja TV. Lakini kwa wachache ambao wanahitaji ulinzi, mashabiki wetu wawacheki vijana wenzetu wa K4S Security, ni vitu vizuri sana. Yes, lakini tuwaahidi tu kwamba sisi kama Azam FC raha zinaendelea. Starehe ambao wameshaipata, kama wana kisukari wajue kabisa sukari ya utamu wa Azam FC itawaua. Lakini tunawapenda sana, waendelee kujitokeza uwanjani kutusupport. Jezi zetu waendelee kuvaa, ikiwemo jezi za msimu uliopita ambazo sasa hivi ziko kwenye punguzo nusu bei 9,800. Kwenye maduka yetu yote na mawakala zinapatikana kwa bei hiyo. Hakuna sababu ya kuacha kuishabikia Azam FC ukizingatia kwamba na sisi tunaongoza ligi pale juu. Tofauti ni kwenye magoli ya kufunga na kufungwa na mchezo ambao wametuzidi wenzetu, lakini inshallah kheri mpaka huu mwezi ukigeuka, wataiona Azam ilipo inapepea namna hii.
Vilele viko viwili.
Kelele ni kimoja tu, tuko wawili pale juu.
Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC. Amezungumza mengi, kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea mchezo wa ligi dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Mimi naitwa Latifa Anafu, mwenzangu ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka au usisahau kutembelea Mpenja Barber Shop kwa ajili ya kunyoa vizuri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security, tuna ulinzi ofisini, Tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!